Tukumbushane tu kwamba ile mikopo 10% haikuzuiwa kwa sababu ya sera yenyewe ya mikopo ya kwenda kwa wanawake walemavu na vijana. No, no, no. Mikopo ile ilizuiwa kwa sababu ya usimamizi mbaya wa ile mikopo. Kwamba watu walikuwa wanapata mikopo, vikundi vilikuwa vinatengenezwa kibabaishaji. Unakuta kikundi kinatengenezwa kikishapata mkopo wa milioni 20 ndio kimetoweka na hizo pesa. Hao ni vikundi na walemavu individual. Wape milioni 100, watarudisha milioni 50. Nenda kwenye vikundi vya wakina mama sasa. Wape milioni 100 watarudisha 90. Sasa that's a fact, that's a reality. Na hata ukiangalia success rate, mafanikio, vikundi vya kina mama vina mafanikio makubwa sana kuliko vikundi vya vijana. Sasa basi tukubaliane, sisi wenyewe Morogoro tulishakubaliana kwamba hata huko kwenye vikundi vya vijana si wanaweza akawa watoto wa kike watupu. Lakini jambo moja kubwa ambalo tunataka kufanya ni kuboresha mfumo wa usaili, kwa sababu Mama Samia hakusema kwamba basi tena mfumo ule unaondoka. Hapana, tunaufanyia review. Pesa zile labda serikali itaamua ziende katika utaratibu mwingine, lakini sisi tunataka mkoa wa Morogoro, na tumeshajipanga kupeleka maombi maalum kwamba vikundi hivi vinavyosailiwa vikiwa vya kina mama na vikiwa vikundi vya kilimo vinavyolenga kuongeza uzalishaji na tija na vina malengo maalum, tunataka tuviombee kutoka pesa.